Ya Idi Mubarak, bado tuko kwenye mfululizo wa kuwasherehekea wenzetu Waislam, lakini pia hatujawasahau Wakristu, bado tupo kwenye Kwaresma. Lakini wakati hayo yanaendelea, hatusahau kabisa kilichotokea Idi Pili. Ya Idi Pili tuliona masaa wengi, kila mtu kafanya chake, lakini tulimuona pia Zuchu na kile ambacho amekifanya. Kwa haraka haraka kwanza, Zuchu alichokifanya sio mara ya kwanza. Mara kadhaa ameonekana akiimba, akirusha vijembe, na nakumbuka mara ya mwisho alikuwa anarusha vijembe, alifanya kama hivi alivyofanya jana, lakini yeye mara ya mwisho alikuwa akirusha vijembe kwa mama mkwe wake, alikuwa anawarushia vijembe kina Esma, lakini tunaona ya jana imekuwa tofauti. Jana amemgusa moja kwa moja Miss Rita kwa kitendo kile. Mimi naona kwanza wazi Zuchu anapenda kuzungumziwa. Ya Zuchu anapenda kuingilia mambo yasiyomuhusu. Zuchu mimi naona hahudhurii vikao vya kina dada, anaonekana mtegaji. Manake angekuwa mhudhuriaji vizuri asingefanya haya anayoyafanya, kwa sababu kwanza Zuchu hajaolewa na Nasibu. Kwa nini aanze kugombana na michepuko ya Diamondplatnumz? Zuchu yeye sio mke wa Nasibu, sio mke wa Diamondplatnumz. Anapata wapi hizo guts za kuanza kugombana na michepuko ya Diamondplatnumz? Lakini pia that was a cheap performance, ilikuwa very cheap muonekano wao. Sijui hata hao kina Tiwa, kina Yemi Alade wakimwangalia Zuchu kila anachokifanya, alafu unaambiwa ndo mwanamuziki star wa Tanzania, kila anachokifanya, muonekano wake. Wajaribu hata kumwangalia hapo muonekano wake, yani anaonekana kabisa yuko loko. Binafsi mimi naamini Zuchu ni msanii ambaye WCB kila siku wanampigania hayo wa kimataifa, lakini kwa huo muonekano hapana. Na kile pia ambacho nakizungumzia hapo, unamgusa Rita. Rita ambaye kwa fani yake yeye ni mwanamahesabu, ni benka, mtu ambaye ana maisha yake pembeni, haijalishi alikutana na misukosuko gani au alikutana wapi na Nasibu, though hata Zuchu mwenyewe hajui kama wameachana, Rita na Nasibu au hawajaachana. Sasa kwa nini ukagombania ndizi wakati ndizi si zako? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima Zuchu aache, yani hakuna jinsi. Akiendelea kufanya maana yake anazidi kujishusha. Anazidi kujishusha. Na vitendo kama hivi ambavyo amevifanya Zuchu, kumgusa moja kwa moja Rita, na kumuita kidodi na kadhalika, mimi naona vinazidi kumpaisha Rita na vinampa nguvu Rita, na ndio maana Rita ameamka alipokuwa amekaa akazungumza siri ambazo mpaka hata sisi watu baki tunajiuliza, je, ni kweli au si kweli? Alafu nikibaki pale pale kwenye lile onyesho ndani ya nyumba yao. Kwanza aina ya mavazi sawa, sio mazuri, yani hayana muonekano mzuri. Rangi ya mavazi, ukivaa nguo za zambarau wewe unaashiria msiba, na yani unaashiria kushindwa, kukata tamaa. Papo ni rangi ya watu walioshindwa, wenye huzuni. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima Zuchu ashauriwe na ikiwezekana pia akatazwe. Na nikibaki hapo hapo, Zuchu amezungumza kuhusiana na Miss Rita. Nitarudi kwa Miss Rita, lakini nikibaki hapo hapo, Zuchu amezungumza kuhusiana na Miss Rita kwamba hajalipiwa kodi. Miss Rita akajitokeza na kwambia amelipiwa kodi. Kwa hiyo kiukweli inamshusha sana. Alijaribu kukaa kimya, kuna wakati tumemuelewa, lakini nimemshangaa sana sana.
Kupitia hapa hapa Mai TV kuna siku niliwahi kusema kwamba Mama Hadija yeye ndiyo kocha wa Zuchu. Kuna wakati Zuchu na Diamond walikuwa wakigombana, Mama Hadija yeye ndo anakuwa wa kwanza. Baada ya dakika kadhaa anamwambia Zuchu, rudi kwa mume wako. Na hiyo tumeiona jana. Kiukweli unaweza ukafanya mambo mengine yakakupa raha, lakini mengine yakakudhalilisha, na ndio kiulimwengu. Mama Hadija tumemuona wazi kabisa anamshabikia mtoto wake. Jamani, hebu tuambie wewe na mama yako mahusiano yako yapoje? Mama yako anakushabikia kwa kiasi hicho kwa mista wako? Kwa sababu tunaona mpaka mama anafikia kitendo cha kumnong'oneza aimbe nini, aongee nini kwa mista wake. Inaonyesha wazi hata maadili kidogo. Kingine ambacho kiukweli kabisa kimetudisappoint kina mama wengi, kumuona mwanamama mwenzetu, dada yetu, mama yetu, Bi Hadija, akirukaruka kabisa anasherehekea simu ya mkwe wake. Mama, vipi? Shida nini mama yangu kipenzi? Tatizo nini? Hayo mambo ya watoto ndio mwisho wa siku unatutafuta, unazungumza kwa ukali. Mambo ya watoto jamani, kina mama, waachieni watoto. Mwisho wa siku yatakuja kuwadhalilisha. Namuona hapa mama yangu, mtazame na wewe. Anashadadia kabisa vile ambavyo uhusiano la Nasibu na Zuchu linavyoendelea. Yaweza kuwa ni jambo jema. Lakini vipi ikatokea jambo la kukera? Ina maana atakereka mama, atakereka na mtoto. Tukirudi kwa Rita, Rita amezungumza mengi kabisa kwamba Zuchu atandiki kitanda, mdogo wetu wa kiume Nasibu ashaikuwa na mahusiano na nani na nani. Haya yote yameletwa na Zuchu. Nasema tena, haya yote yameletwa na Zuchu. Zuchu anaweza akawa mbora zaidi ya ambavyo alivyo sasa, kama akiangalia nini ambacho anatakiwa kukifocus kwenye muziki wake, kwenye maisha yake. Leo hii ametajwa Zuchu kuwa ni muhongaji bora wa wanaume, na anayezungumza maneno hayo anazungumza Rita. Rita ambaye tayari ana ukaribu na boyfriend wa Zuchu ambaye ni Nasibu. Kwa maana hiyo ni ukweli kwamba Zuchu ni muhongaji. Na kuna siku tumeona video moja Nasibu akizungumza kwamba Zuchu bwana ana jambo dogo, ngoja tufungue hii zawadi tuone kuna nini, na tunasikia kweli. Sasa mimi labda nitumie wasaa huu wa kumwambia Zuchu, Zuhura, binti yangu, mdogo wangu, site kunaendeleaje? Wajua unampelekea mtu zawadi yenye gharama ya milioni 18, ila hali wewe hata mama yako hujamaliza nyumba yake.